Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, CS, President, CAS, PS, my colleague members of Parliament, governors wakiongozwa na gavana wetu mpendwa, His Excellency Governor Tunai, Governor Ole Lenku, rafiki wangu wa dhati ambao alikuwa classmate wangu, His Excellency Barchok, ambao alikuwa pastor wetu tukiwa Kericho High School. Kuna siku moja sijui aliniona kidogo nikienda shule ingine inaitwa Mercy Girls, akaniombea mara 7. Bado hata mpaka saa hizi sijajua makosa yenye nilifanya. Familia wakiongozwa na seneta wetu na pia CAS wetu Patrick Ole Ntutu, all protocol observed. Nataka kutoa risala yangu ya rambirambi kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu milioni 6.5 walemavu ambao wanaongoza katika nchi ya Kenya. Poleni. Ikiyiolo ajo memoruo nememusanu oltung'ani. Keme oleng kake maisha Enkai enkisisa. Your Excellency the Deputy President, wewe ni rafiki wa Narok, ni rafiki wetu. Tunakushukuru. Wakati mingi tumekusumbua. Kwa ofisi yako karibu tuongee Kimasai. Rebecca Tonkei yako hapo, kuna Ole Yamboi, kuna Ole Kete, kuna Ole Rotiken, wote tukulikuletea mzigo na ukabeba. Hata huyu CAS Ole Ntutu Patrick tulikuletea na kweli ulimpatia kazi. Mimi najisikia niko umoja wa hii familia kwa sababu safari yangu ya kisiasa nilianzia kwa hii familia, wewe ukiwa hapo, Your Excellency the Deputy President, kwa boma ya Patrick Ole Ntutu tukianzisha URP. Dalili ya mvua ni mawingu, dalili ya 2022 ni Msambweni, na imeshaanza kuonekana. Tumeshapika mboga huko Msambweni na sasa tunakoroga ugali ya BBI ili tukae kwa meza ya 2022 tujifurahishe na tujienjoy. Kwa hivyo, Your Excellency, nikienda kumalizia kwa sababu mbunge wangu ananikaribia, ni ya kwamba hii BBI na tukibadilisha katiba ni yetu sisi wote, sio ya familia mbili, sio ya watu wawili, ni yetu sisi wote. Sisi wa Maasai tulikuwa tunataka minimum guaranteed returns, nijue bei ya ngozi ni pesa ngapi, bei ya kilo ya nyama ni pesa ngapi, kwa sababu tunajua bei ya mahindi, lakini hii yetu tunabahatisha, tunaleta ng'ombe sokoni, kwa sababu umeleta kutoka Orposimoru mpaka huko Ndakureti, utapatiwa bei yenye wanataka, kwa sababu huwezi rudisha. Kwa hivyo tunataka ikuwe hapo na TJRC report na zingine ambao tulipeleka pale kwa hiyo steering committee. Kwa hivyo tunasema hii BBI, hata kama wamesema wamefunga hiyo train, kwani mlifunga mkarusha funguo kwa jehanamu? Lazima hiyo funguo mrudishe, na kama hamrudishi, wacha niwaelezeni, hiyo nyoka itarudi pangoni, na sisi wenyewe tutaamua kuingia kwa train ya Hustler ambao mamlango imefunguliwa, ambao sisi wote tutaingia na tutatembea pamoja na Hustler mwenzetu ili tuhakikishe ya kwamba tumekomboa nchi ya Kenya, because in 2022 we must show the world that Kenya is not under hierarchy, dynasty, monarchy or anarchy. We are a democracy. Thank you very much and may God bless all of you.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi hatungeyatekeleza bila ya support na maelekezo ya wabunge na viongozi wenu. Mimi nataka niwaambie asante sana. Viongozi wa hapa, mumekuwa watu genuine, because the much we have achieved to do in Narok is because of the relationship we have with your leaders from the governor, the senator, wabunge na wale wote. Nataka niseme asanteni sana. Mimi ninajua ya kwamba bado tuko na sehemu kidogo vile mumesema hapa. Bado tuko na barabara hii ya kutoka hapa Ewasonyiro kwa rafiki yangu 001, na nilikuwa kwake na akaniambia tena kurudia barabara hiyo ya kwenda Ili iende Narosura, Morijo mpaka kule Ntulele. Hiyo barabara mimi nataka niwaambie ya kwamba tunawatafutia pesa. Na bara tukipata pesa, we will advertise and we will build that road because it's important. Na tayari iko katika list yetu ya things to do.